Ya kwanza ni rekebishe jina la uwanja. Ni Meja Jenerali. Ukisema meja vile ni vyeo vya kijeshi, unakuwa umempunguza madaraka yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ule unaitwa Meja Jenerali Isamuhyo. Kama ulivyosema ni uwanja ambao umefriend hasa kutokana na ubora wake na umeweza kuhold mechi kubwa ya Simba na Yanga, dabi hii ya Kariakoo ambayo imekuwa na watu wengi wanaoifuatilia si tu wa Tanzania na mataifa mengine. Kwa hiyo Meja Jenerali Isamuhyo kwa sasa Tanzania ni miongoni mwa viwanja vichache bora ambavyo mechi yoyote inaweza ikachezwa pale. Nadhani Watanzania wameona, Watanzania wameshuhudia namna ambavyo uwanja ule ulivyo bora. Niseme tu kwamba hapa katikati kulikuwa na mvua ya mfululizo iliyoonyesha kuanzia tarehe 26 takriban siku 8 mfululizo kulikuwa na mvua kubwa sana ikinyesha, lakini kutokana na miundombinu mizuri ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mechi ile imeweza kuchezeka na hapakuwa na shida ya aina yoyote kwamba kuna tope mahala, kuna tope mahala, kuna maji mahala, palikuwa pakavu kabisa.
Na watu wakaenjoy.